Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Sayyidina Muhammadin khairi khalqillah al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuchagua mimi pamoja na nyinyi tukawa ni miongoni mwa waliopata bahati ya kuutumia wakati wetu huu tukiwa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote si kwa ujanja tuliokuwa nao wala ilmu tuliyokuwa nayo. Wako wengi wajanja wenye ilmu lakini hawakupata bahati hiyo. Ni vyema kwetu tutakapokuwa katika vikazi kama hivi, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kauli isemayo la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ujanja katika kufanya kheri, hakuna ujanja katika kuyaacha maasi isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu wetu ametutangazia muhadhara wetu wa leo kuwa unahusu ndoa. Maudhuu ya ndoa inachukua katika pande mbili. Pande ya kwanza, ilmu ya ndoa yenyewe, kuijua ndoa ni nini. Ukisema ndoa huwa unamaanisha nini? Ukisema nimeoa au nimeozesha huwa unamaanisha jambo gani? Kwa hiyo maudhui ya ndoa inahusu elimu ya ndoa. Kipande cha pili kinahusu maisha ya ndoa. Leo yawezekana ikawa tumeoa, lakini hayo maisha yenyewe tunayoishi nyumbani yasiwe maisha ya ndoa, sababu kila jambo lina taratibu zake. Mimi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja katika watu wanaofanya kazi ya kutoa ilmu mbalimbali. Miongoni mwa ilmu tunazozitoa ni ilmu ya ndoa. Watu wafahamu ndoa. Hata mtu akisema nimeoa, basi ajue kweli nimeoa, na akisema ninaishi maisha ya ndoa, basi ayajue hayo maisha ya ndoa yenyewe. Kwa hiyo leo insha Allah, kwa dakika chache hizi tutaanza kuzungumzia elimu ya ndoa. Katika elimu ya ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha, tutazungumzia vipengele sita katika elimu ya ndoa, na kila mmoja wetu awe makini, atege sikio, aifuatilie ilmu ya ndoa, alafu aoanishe na vile alivyooa yeye. Ndiyo ndoa kweli? Alivyoozesha yeye ni ndoa kweli? Aliyoishuhudia yeye ikifanywa ni ndoa kweli, kwa mujibu wa taratibu za dini yetu ya Kiislamu? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie juu ya hilo. Kwanza tunaarifisha ndoa. Ndoa ni nini? Anaweza akakuuliza mtu, umeoa? Utamwambia naam. Atakuuliza ndoa ni nini? Kwa hiyo jambo la kwanza, kipengele cha kwanza ni utambulisho wa ndoa, muhimu sana. Jambo la pili, tutazungumzia malengo au makusudio ya ndoa. Kwa nini tunaoa? Yawezekana ikawa mtu ameoa lakini asijue kwa nini ameoa. Kwa nini Uislamu umeweka ndoa? Kwa sababu ndoa ni katika taratibu za Kiislamu. Kwa nini ndoa? Lakini kipengele cha tatu tutazungumzia mwanzo wa ndoa. Ndoa ilianza lini? Lakini mwisho wa ndoa itakwisha lini ndoa? Yaani huu taratibu wa watu kuoana utakwenda mpaka lini? Jambo la nne tutazungumzia hali za ndoa. Ndoa ina hali ngapi? Jambo la tano tutazungumzia mtazamo wa dini au wa sheria katika kuiendea ndoa. Na jambo la sita tutazungumzia namna ya kuiendea ndoa, tunaoaje? Hili litakuwa ni jambo la sita, Mwenyezi Mungu akituwafikisha katika siku yetu ya leo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuyafanya hayo. Tunaanza na utambulisho wa ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa kwa mujibu wa taratibu ya dini yetu ya Kiislamu ni makubaliano. Ndoa ni makubaliano ya kukutana kimwili na kukaa faragha baina ya mwanamume na mwanamke wasiokuwa na ujamaa kwa kutumia maneno maalum yanayotamkwa na muoaji na yule anayeozesha, kama vile neno nimekuoa. Kwa hiyo ndoa ni makubaliano au tunaweza tukasema ni mkataba. Mkataba huu unaruhusu kukutana kimwili au kukaa faragha baina ya mwanamume na mwanamke waliokuwa mahari kwa kutumia mfano wa neno nimekuozesha linalosemwa na anayeitwa wali ambaye tutamtaja mbele, na mwingine anaitwa mume. Huo ndio utambulisho wa ndoa kwa lugha fupi. Kwa hiyo ndoa ni mkataba. Katika lugha ya Kiarabu wanasema aqdun yatadhammanu ibahata alwati'i bilafdhi inkahi au tazwij. Ni mkataba unaokusanya na kumaanisha mambo haya. Kwa hiyo akikuuliza mtu ndoa, Hiyo ndiyo taarifu yake. Lakini baada ya kipengele hicho ambacho nilisema ndiyo namba moja, tunaanza makusudio ya ndoa. Kwa nini tunaoa? Ni kila mmoja anaoa tu kiasi, hakuna sababu maalumu ya kuoa inayodhibitika, au ziko sababu maalumu anayeoa anatakiwa azizingatie sababu hizo? Naam, ndoa ina sababu maalum. Sababu ya kwanza ya ndoa, kwa nini tunaoa? Kwa lengo la kukitofautisha kizazi cha kibinadamu na kizazi kisichokuwa cha kibinadamu katika kutengeneza uzawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi viumbe, na katika njia ya kutuleta duniani kuna viumbe amewafanya wawe wanakuja duniani kwa kupitia kuzaliana, na kuna viumbe wengine hawapitii katika utaratibu wa kuzaliana, huwa mwenyewe ana namna yake anayowaleta nayo. Sisi ambao tunaopitia katika utaratibu wa kuzaliana ambao huletwa kwa kupitia njia ya kukutana kimwili, tuko sampuli mbalimbali. Kuna binadamu, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna ndege na kadhalika. Tuko wengi sana. Atakutana jinsia ya kiume pamoja na jinsia ya kike, baadaye wanatengeneza uzawa. Alichokifanya Mwenyezi Mungu, akataka kuipambanua jamii ya kibinadamu itofautiane na jamii isiyokuwa ya kibinadamu katika kutengeneza kizazi. Tutatofautiana katika lipi? Kwa sababu tunafanana katika kuingiliana. Wao wanaingilia na sisi tunaingilia. Basi akaweka mfumo wa kibinadamu kwa utukufu wa mwanadamu kuwe ni kwa kupitia njia ya ndoa. Hivyo basi mwanadamu mwenye akili timamu anatakiwa ajipambanue yeye na asiyekuwa mwanadamu katika kutengeneza namna ya kuleta kizazi chake. Itakuwa ajabu kiumbe mwanadamu akafanana na nyani katika kuleta kizazi duniani, kwa sababu ikiwa ni kuingilia, hata nyani anaingilia, paka anaingilia, kima na wadudu wengine, nguruwe, wote hawa wanaingilia. Basi ipatikane tofauti. Wewe mwanadamu umekiletaje kizazi chako katika uso wa dunia? Umemleta mtoto kama anavyoleta mbwa, au umemleta mtoto katika mifumo ya kibinadamu? Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini ndoa, kutengeneza tofauti kati ya upatikanaji wa kizazi cha mwanadamu na asiyekuwa mwanadamu. Sababu ya pili, kwa nini tunaoa? Tunaoa kwa sababu kupitia njia ya kuoa kuna namna nzuri salama ya kutoa manii kwa mwanadamu katika hali ambayo panahofiwa kupatikana madhara kama atatoa manii yake kwa njia isiyokuwa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutengeneza wanadamu kuwa ni viumbe tunaotokwa na manii. Yanaweza kutoka katika njia mbalimbali. Anaweza kayatoa mtu kwa kupitia mkono wake, anaweza akayetoa mtu kwa kupitia mkono wa mwenzake, anaweza akatengeneza namna yoyote ambayo yeye anaijua kuwa inaweza kumtoa manii. Lakini hizo njia nyingine zinaweza zikapelekea madhara kama ambavyo madaktari wanatueleza. Njia salama ni ipi? Njia salama ya kutoa manii ni kukutana na mwanamke kimwili. Kwa hiyo tunaoa ili tupate njia salama ya kuweza kutoa manii yetu. Lau tungetumia njia nyingine, basi kungepelekea kupata madhara. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini tunaoa. Lakini sababu ya tatu kwa nini tunaoa, tunaoa kwa ajili ya kupata starehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika alama zinazothibitisha kuwa Mungu yupo ni kuwaumba wanawake wanaotokana na nyinyi, na ameweka kitu kinachoitwa sakina. Sakina ni neno la Kiarabu, ukilifasiri katika lugha ya Kiswahili lina maana ya utulivu. Kwa hiyo mtu akioa, tunaoa kwa ajili ya kupata utulivu. Unaweza ukajiuliza, mbona tukioa ndio unakosekana utulivu kabla ambao nilikuwa ninao kabla ya kuoa? Hapana, utulivu katika kuoa upo, lakini kila jambo lina vigezo na masharti. Kama unavyoona huu msikiti, msikiti ni nyumba. Kila mmoja wetu kipindi anafikiria kukaa hapa, hakuna aliyekunja kanzu yake, hakuna aliyetandika kitu akalie ili asichafuke. Nyumba imeleta utulivu, lakini utulivu huu na mandhari haya ni kwa sababu ya wanaousimamia huu msikiti, wanahakikisha usafi unapatikana mara kwa mara, wanatunza ili eneo. Kwa hiyo kitendo cha kuoa tu automatically hauji utulivu, bali utulivu unakuja kwa namna ya wewe utakavyomtunza na kumseti mke wako, kama ambavyo unavyokitunza na kukiseti chumba chako. Ukitoka asubuhi utafagia, utafunga dirisha, utafunga mlango, ili jioni ukirudi hali ya kuwa umechoka, unakikuta chumba kikiwa katika mandhari mazuri yanayokufurahisha. Hivyo hivyo ndivyo anavyotakiwa mke. Sio ile ukishaoa ndo umeshamaliza, unatoka hujui umemwachaje, kashinda na nani, rafiki yake nani, mazingira yake yepi, alafu ukirudi jioni utegemee kupata utulivu. Utulivu huupati, utaona maneno ya Mwenyezi Mungu yamedanganya. Kwa hiyo tunaoa kwa ajili ya kupata utulivu. Hiyo ni sababu ya tatu hiyo. Lakini sababu ya nne, kwa nini tunaoa? Ndoa ni ibada. Sababu ya nne, ndoa ni ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, annikahu sunnatul anbiya, ndoa ni utaratibu wa manabii. Kwa hiyo tunaoa pia kwa ajili ya ibada. Mambo manne hayo ndiyo yanayotusababisha kwa nini tunaoa. Kwa kila mmoja kabla hajaoa anatakiwa afahamu kwamba mimi ninaoa kwa sababu nne, na zote hizo zipatikane. Hiyo ni jambo la pili katika mambo sita tuliyoyaahidi. Lakini jambo la tatu, ndoa ilianza lini? Huu mfumo wa watu kuoana tangu lini?
Na utakwenda isha lini? Ndoa ni katika taratibu za zamani sana sana katika mfumo wa kibinadamu. Wa kwanza kuoa ni Nabiyullahi Adam alayhi salam, Abul Basharil Awwal, baba wa kwanza wa viumbe. Yeye ndiyo mtu wa kwanza kuoa. Alimuoa mama yetu anaitwa Hawa. Lakini lini ndoa itakoma? Ndoa ni jambo endelevu, litakwenda mpaka peponi. Yani katika mambo ya zamani na yataendelea kuwepo ni jambo la ndoa. Lakini umbo la ndoa lilikotoka huko lilikuwa pana sana. Hapa katikati katika zama zetu limekonda, na huko mbele ya safari litatanuka. Kwa hiyo limekaa kama umbo la kinu hivi, kwamba juu limenenepa, chini limekonda, kati limekonda na chini litanenepa. Nikisema hivyo ninamaanisha nini? Mfumo wa ndoa huko ulikotokea, waliokuwa haramu kuwaoa walikuwa wachache sana. Yani tulikotoka ilikuwa haramu mtu kumuoa mama yake mzazi. Huwezi kuoa mama mzazi, au binti kuolewa na baba yake, ndio ilikuwa haramu. Ukiwatoa hao, waliobaki wote walikuwa halali, kwamba mtu anaweza akamuoa dada yake wa baba mmoja mama mmoja, au dada akaolewa na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Mfano wa hao watoto wa Nabiyullahi Adam alayhi salam, wao walikuwa wanaoana. Kaka wa asubuhi anamuoa dada wa jioni, na kaka wa jioni anamuoa dada wa asubuhi. Kwa hiyo wigo ulikuwa mpana. Umekuja hapa katikati katika mpaka zama zetu umekonda, yani imepunguzwa idadi ya watu kuoana. Dada hawezi kuolewa na kaka yake, kaka hawezi kumuoa dada, mama mdogo humuoi, shangazi humuoi, iko hivyo. Lakini huko tutakapomalizia wigo utatanuka tena. Wanachuoni wanasema watatolewa wale wale baba pamoja na mama, usulu zile katika lugha ya Kiarabu wanasema usul, wazazi, mashina yale. Hakutakuwa na uhalali wa kuoa mashina, lakini hawa hawashi kutakuwa na uhalali wa kuwaoa. Hapo tumezungumzia ilianza lini ndoa na itakwenda mpaka lini. Lakini mtazamo wa sheria, sheria inasemaje kuhusu ndoa? Yani dini yetu ya Kiislamu inazungumziaje? Sheria inaita, inawalingania watu, inawahimiza watu waoe. Fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa rubaa, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu unawaita, kuna wito wa kidini katika watu kuoana. Hilo ni jambo la nne kama sikosei. Lakini jambo la tano, hali za ndoa, hali za watu katika kuoa. Watu wote tuna hali moja katika kuoa? Hapana. Sisi hapa au mfano wa kwetu sisi tumegawika katika mafungu manne katika kuoa. Yaani si kila mtu anaitiwa wito wa kuoa. Kuna hali nne za watu katika kuoa. Kuna mtu kuoa kwake yeye ni wajibu, asipooa anapata dhambi. Kuna mtu kuoa kwake yeye ni sunna, anatakiwa aoe. Kuna mtu kuoa kwake yeye ni karaha, alitakiwa asioe.
Kuna mtu kuoa kwake yeye ni haramu, akioa anapata dhambi. Kwa hiyo si swala la kila mtu anatakiwa aoe. Ni vyema huyu ambaye anafikiria kuoa au wewe ambaye unamuhamasisha mtu kuoa, ukaijua kwanza hali yake. Katika zile hali nne za kuoa, huyu yuko katika hali gani? Haramu, wajibu, sunna au karaha? Yawezekana ukamuhimiza mtu kuoa, kumbe kwake ilikuwa karaha kuoa. Yawezekana kumbe ilikuwa haramu. Kwa hiyo kuna hali nne. Hali ya kwanza, tuanze na sunna. Nani kwake kuoa inakuwa sunna? Na haya ninayoyasema kila mtu ndo anajikagua yeye mwenyewe sasa, sababu sisi ndo tumeoa hapa. Kwa hiyo mtu ajitazame, mimi huku kuoa kwangu ilikuwa ni sunna kuoa, ilikuwa ni karaha, ilikuwa ni haramu. Lakini yule mwanangu ninayemuhimiza kuoa ni sunna, karaha, haramu. Au yule niliyemuozesha ni sunna, karaha au haramu. Kuna njia nne au hali nne. Sunna kuoa kwa nani? Inakuwa sunna kuoa kwa mtu ambaye anaziweza gharama za kumuhudumia mke katika mambo matatu. Jambo la kwanza, awe anapo pa kumlaza huyo anayekwenda kuoa, ili iwe sunna kwake aweze mambo matatu. La kwanza au mambo manne. La kwanza, awe anapo pa kumlaza. Ukishamchukua huyo mtoto mwenyewe, binti wa watu, utamlaza wapi? Hilo la kwanza. La pili, awe anacho cha kumlisha, kwa sababu ni mtu huyo, uwe na sababu za wewe kuweza kumlisha. Hilo ni jambo la pili. Na la tatu, awe na uwezo wa kumpatia mavazi, awe na uwezo wa kumpatia mavazi. Hilo jambo la tatu. La nne yake, awe na uwezo wa kumpatia zile hukuku zaujia, kwa maana sasa zile haki za kimwili, awe na uwezo na nafsi yake ikawa inatamani kuoa. Huyu akiyaweza hayo matatu na hili la nne, huyu kwake kuoa inakuwa sunna. Kwa hiyo tukitangaza ni sunna kuoa kwa watu wenye kukamilisha sifa hizo, huyu kwake ni sunna. Lakini nani kwake kuoa kunakuwa karaha? Kuoa kunakuwa karaha kwa mtu ambaye anayaweza hayo matatu, anaweza kumlisha, anaweza kumvisha, anapo pa kumlaza, lakini vile vile ikawa hawezi ile shughuli yenyewe, kwake kuoa inakuwa karaha, hashauriwi kuoa, ni karaha kwake, kwa hiyo haiwi sunna. Lakini kwa nani kuoa inakuwa haramu? Kuoa haramu kutakuwa kwa mwanamume ambaye anaoa kwa lengo la kumnyanyasa na kumtesa yule mwanamke mwenyewe, hana dhamira naye njema. Huyu kile kitendo cha kuoa, ndoa yake itaswihi, lakini anaandikiwa dhambi kwa sababu anadhamiria kuja kumdhuru. Huyu kwake kuoa ni haramu. Lakini kwa nani inakuwa wajibu kuoa? Kuoa wajibu kwa maana ya lazima kwa mtu ambaye aliyaweza yale ya sunna alafu akanadhiria, nilikuwa nina uwezo wa kumvisha, wa kumlisha, wa kumlaza, ninapo shughuli ninaiweza, Lakini niliweka nadhiri. Kwa mfano, nina biashara zangu zimenasanasa hivi, zikikwamuka nina nadhiria kuoa. Naongezea nadhiri hapa, zikikwamuka biashara zangu, basi sehemu ya shukurani ni mimi kuoa. Mwenyezi Mungu akaleta kheri, mpango ule umenyoka, wewe kuoa kwako kuna hama kutoka kuwa sunna kunakuja kuwa wajibu. Hizo ndiyo hali nne katika sura ya kuoa. Hapo tutakuwa tumekamilisha mambo matano katika mambo sita. Limebaki jambo moja la sita ambalo ndiyo kubwa na ndilo lililokusanya ilmu pana. Nalo ni nini? Namna ya kuiendea ndoa. Sasa tutazame sisi tuliooa, tumeoa katika njia hiyo. Ndoa katika kuiendea, kuna kitu katika lugha ya Kiswahili ya kimtaani kinaitwa posa au kuchumbia. Sheria ya dini inatambua hili jambo, kule kuposa au kuchumbia kupo. Na tukisema kuposa tunamaanisha nini? Kuchumbia ni kitendo cha kupeleka taarifa kwamba wewe unahitaji binti fulani awe mkeo. Kile kitendo cha kupeleka taarifa, na haijalishi imepelekwa kwa mdomo au imepelekwa kwa maandishi au kwa namna yoyote ile, kile kitendo cha kupeleka taarifa ndo kinaitwa kuposa au kuchumbia. Kwa hiyo si lazima katika shuruti zake mpeleka taarifa awe ndiye anayeoa, na sio lazima asiwe anayeoa. Kuna watu wanaweza wakashangaa na wakakunasibishia utovu wa nidhamu, unakuja kunitukana, yani wewe unataka kumuoa binti yangu alafu badala ya kumtuma mtu mwingine uje wewe mwenyewe. Hapana, hata wewe mwenyewe muoaji unaweza akamchumbia mwanamume kwamba mimi nina binti yangu na mke ambaye ameachwa talaka tatu, hapafikiriki tena kurudi kwa huyu, ndiyo unaweza kumchumbia akiwa ndani ya eda kwa matamshi ya mafumbo.
Sasa anaweza akapeleka senti mbili tatu, lakini baadaye akaghairi. Je, sheria inasemaje kuhusu zile pesa zake?
Akiamua kuja kudai, sheria inazitambua na anatakiwa arudishe zile haki za watu ikiwa ataghairi kumuoa mwanamke huyo. Sheria inasema hivyo, sio hiari kumwambia ulitoa mwenyewe. Sheria inamhitajia arudishe. Ikitokea mtu amechumbia mahala na wewe ukapata taarifa kuwa fulani amechumbia, je, unaruhusiwa na wewe kupeleka posa yako zigongane, alafu iwe khiari ya aliyechumbiwa yupi amchague? Sheria inasema haramu kupeleka posa juu ya posa. Yani huwezi kumchumbia mke aliyechumbiwa na mwanamume mwingine, isipokuwa yule mwanamume aliyechumbia apate habari kuwa na wewe kama una alama alama au rafiki yako, kwa hiyo akwambie mwenyewe, bwana we, Mimi nimepuuza ile posa yangu. Kwa hiyo ukimuhitaji na wewe peleka posa yako. Hapo ndo unaruhusiwa kupeleka posa yako. La sivyo haramu kumchumbia mchumba aliyechumbiwa na mwanamume mwingine. Ikitokea mwanamke amechumbiwa, baba wa yule binti anakujua kwamba una ukaribu na huyo aliyepeleka posa, akaja kusikilizia tabia za huyo aliyeleta posa. Bwana fulani unamjua wewe? Kaja kumposa binti yangu, unaonaje huluka zake? Sasa mtu anaweza akapata kigagaziko, nitatia fitna hapa, inawezekana Mwenyezi Mungu akaniadhibu mimi. Hapana, sheria inasema ukiulizwa kuhusu mume aliyepeleka posa, tabia zake, huluka zake zitaje, usifiche, taja ule ukweli, islaha, kwa lengo la kutengeneza, kwa sababu ukificha yawezekana yakaja kumkuta madhara makubwa zaidi ya hayo unayoyakwepa wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa kuhusu watu wawili, unasemaje? Akasema huyu mmoja yeye hateremshi fimbo begani. Hicho ni kinaya, ni fumbo la hateremshi fimbo begani, maana yake ni mtu anayetembea tembea sana muda wote safari. Mwingine yeye huyu mpigaji, mwingine bakhili, kama hivyo. Kwa Mtume ilikuwa anataja, alafu yabaki maamuzi ya yule aliyekwenda kuposewa, mimi nitaozesha hivyo hivyo. Lakini sheria inakutaka wewe uliyetakiwa ushauri useme kweli. Baada ya kueleza kipengele cha uchumba, sasa tunaingia katika kipengele cha ndoa yenyewe. Ndoa kama ndoa, tunakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Ndoa kama ndoa ina nguzo zake tano. Nguzo za ndoa ziko tano. Nguzo ya kwanza, azauja, yule muolewa mwenyewe. Ndoa ya pili, nguzo ya pili, azauju, muoaji. Nguzo ya tatu, alwaliyu, yule wali, mtawalia ndoa. Nguzo ya nne, ashahidan, mashahidi. Na nguzo ya tano ni lafdhu, wengine wanasema asigha, yale matamshi yanayotumika katika kuozesha lazima yawepo, yajulikane yale. Sasa hapa pia tukae makini hapa. Zauja, mke. Mke ili afae kuwa mke kwa huyo mume anayesimama kama mume, anatakiwa awe na sifa nne. Ukimuoa mwanamke huyo aliyekamilisha sifa nne, hapo ndoa ndo imeswihi. Ikikosekana moja katika hizo, hapo hakuna ndoa. Sifa ya kwanza ya huyo mwanamke mwenyewe, asiwe katika eda ya mwanamume mwingine asiyekuwa anakwenda kuoa. Hii tafsiri yake ni nini? Upo uwezekano wa mtu kumuoa mwanamke aliyekuwa katika eda, lakini eda yenyewe ni ya kwako wewe mwenyewe mume, anakukalia eda, na pia unaweza kumuoa. Unaweza ukajiuliza, sasa akinikalia eda ni muoe au nimrudie? Unamuoa ijapokuwa yupo katika eda. Kwa mfano, unaweza ukaoa mwanamke, baada ya kumuoa ukaja kupata taarifa aliyekuozesha haikuwa haki yake kukuozesha, labda akakuozesha baba wa kufikia, kama ambavyo tutafahamishana tukifika kwa walii. Kile kitendo cha kujua tu yule mwanamke niliozeshwa na asiyestahiki kuniozesha, pale pale ndoa imeshavunjika. Ndoa ikishavunjika, yule mwanamke anatakiwa akae eda.
Ya kwako wewe. Kile kipindi cha yeye kukaa eda, wewe unaruhusiwa kumuoa mwanamke huyu, ingawaje yuko katika eda, lakini ile eda yenyewe ni ya kwako wewe. Lakini kipindi hiki mwanamume mwingine haruhusiwi kuja kumuoa. Mwanamume mwingine haruhusiwi kuja kumuoa. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwanamke asiwe katika eda ya mwanamume mwingine. Kama atakuwa katika eda, basi iwe ya kwako wewe unayekwenda kuoa. Sifa ya pili ya huyo mwanamke, asiwe jamaa wa karibu na huyu anayekwenda kuoa. Kwa maana asiwe dada yake, asiwe mama yake, asiwe shangazi yake, wasiwe wamenyonya ziwa moja. Na hapa niweke ufafanuzi kidogo. Tukisema kunyonya ziwa moja, watu wengi wanachanganya hapa. Kuna masharti ili ionekane kuwa huyu ni dada yangu wa kunyonya ziwa moja, awe amenyonya mara tano. Sio mama amemuacha kijana wake, amekwenda sokoni, amemuachia mtoto wa jirani yake, amemuachia jirani yake, na yeye ananyonyesha. Yule mtoto akalia, akaona kwa kuwa mama yake amekwenda sokoni, basi acha nimnyonyeshe mara moja. Atamnyonyesha, ndio asimnyonyeshe tena. Huyu bado haijakuwa haramu kwa kile kigezo eti kanyonya ziwa la huyu. Ili iwe haramu, huo mnyonyesho uwe khamsa marati, mara tano. Na mara moja inahesabika vipi? Ili isabike kuwa hii ni mara moja, hii ni mara ya pili, hii ni mara ya tatu, iweje? Ikitokea mwanamke anamnyonyesha mtoto, kamnyonyesha ziwa la kushoto huku, kanyonya yule mtoto, mama akahisi kama vile limekwisha, akataka kumbadilisha, kumpeleka katika ziwa lingine, hiyo ni mara moja bado, ingawaje amemuhamisha chuchu. Au mtoto kanyonya, desturi ya watoto huwa wanaingiwa na michezo, anaweza akatoa chuchu kinywani wake mara moja pap, afu akairudia tena wakati huo huo, hiyo vile vile ni bado mara moja, hazijawa mara mbili hapo. Ili iwe mara ya pili, aache kule kunyonya kwenyewe, ashughulike na mengine kwanza, kama kucheza hivi, kama kusinzia. Akirudia tena, hiyo ndiyo mara ya pili. Kwa hiyo utahesabu mara kwa mfumo huo mpaka zitimie mara tano. Tutasema kwamba huyu ni mama wa huyu, kwa kuwa amemnyonyesha mara tano, ni haramu kumuoa. Na wengine watakao kuwa haramu, watoto wa yule mama, wale wote ambao huyu lau kama wangekuwa dada zake, basi ingekuwa haramu kuwaoa, basi na yeye pia watakuwa haramu. Kwa hiyo la kwanza tulisema, na la pili tunasema la kwanza asiwe katika eda, na la pili awe si ndugu yake wa karibu, ima kwa nasabu au kwa kunyonya. Lakini jambo la tatu, sifa ya tatu, ajulikane anayeolewa ni nani. Leo hawezi mtu akasema nimekuozesha mmoja ya mabinti zangu, mpaka wajulikane. Fatuma kwa mfano, ajulikane, apambanuke. Na huku kupambanuka kwenyewe, kwa mfano, mtu anaweza akawa na mabinti zake wawili, mmoja anaitwa Asia mdogo, mwingine anaitwa Fatuma ndiyo mkubwa. Sasa amekaa katika kile kikazi cha kuozesha, akasema hivi, ninakuozesha binti yangu mdogo anaitwa Fatuma. Kumbe mdogo jina lake Asia, mkubwa ndo anaitwa Fatuma. Sasa yeye akachanganya, kataja sifa ya mdogo, kataja jina la mkubwa.
Ninakuozesha binti yangu mdogo anaitwa Fatuma. Nani aliyeolewa hapa? Sheria inasema aliyeolewa ni yule ambaye imetajwa sifa yake na siyo jina lake. Sifa ina nguvu kulikoni jina. Kwa hiyo atakayekuwa aliyeolewa atakuwa ni yule mdogo na siyo huyu Fatuma. Kwa hiyo apambanuke. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ni maarufu awe Muislamu. Kwa hiyo sifa nne zinamfanya mwanamke afae kuwa mke. Nguzo ya pili, azauju, anaitwa mume. Mume na yeye sifa zake ni zile zile za yule mwanamke, lakini mwanamke alikuwa ana sifa nne. Ya kwanza tuliisema asiwe katika eda ya mwanamume mwingine. Sifa hiyo mume hana, lakini mume anabadilishiwa asiwe ana wake zaidi ya wanne. Kipengele kile inakaa hapa. Mwanamume ili aoe na hiyo ndoa imesihi, mwanamke huyu anayekwenda kumuoa asiwe mwanamke wanne au asiwe mwanamke wa nne na nusu. Unaweza ukajiuliza inakuwaje sura yake? Kwa mfano, mtu ameoa wanawake wanne akaacha mmoja. Akiacha mmoja anabakiwa na wanawake watatu, lakini yule mwanamke aliyeachwa atakaa eda. Kipindi yule mwanamke yupo kwenye eda hajamaliza, na yeye huku ana wanawake watatu, kipindi hiki yule mwanamume haruhusiwi kuongeza mke mwingine wanne mpaka yule aliyeachwa amalize eda yake, kwa sababu mwanamke akiachwa anahesabika nusu mke nusu sio mke. Kwa hiyo akiongeza na mwanamke mwingine atakuwa na wanne na nusu, wakati mwisho ni wanawake wanne. Kwa hiyo asiongeze mke mwingine wanne baada ya kumuacha mke wanne mpaka huyu mke wanne aliyeachwa amalize eda yake. Hilo liko hapo. Lakini hapa hapa tunaweka angalizo. Je, inaruhusiwa kuoa mke aliyeacha baba? Kwa mfano, baba wa kijana akioa mke akamuacha, mtoto anaruhusiwa kwenda kumuoa yule aliyekuwa mama yake wa kufikia? Au kijana ameoa akaacha, baba anaruhusiwa kumuoa huyu aliyekuwa mkamwanawe? Sheria inasema hivi, ikitokea mtoto ameoa, yule mwanamke hajawahi kukutana naye kimwili, akamuacha, baba wa huyu kijana anaruhusiwa kuja kumuoa yule aliyekuwa mkamwanawe, lakini kwa sharti mtoto asiwe amekutana naye kimwili. Lakini baba akiwa ameoa akaacha huyu mke, hakukutana naye kimwili, mtoto haruhusiwi kwenda kumuoa yule aliyekuwa mke wa baba, hata kama baba hajakutana naye kimwili. Sheria inasema hivyo. Tukiwa tunakwenda haraka haraka, kipengele hiki ilikuwa ni nguzo ya pili ambayo inasema mume. Nguzo ya tatu, kuna mtu anaitwa walii. Walii ni nani? Walii ni yule msimamizi anayemiliki na kutawalia ile neno la kusema nimekuozesha. Huyu ndiye anayeitwa walii. Na katika huu walii una daraja na una taratibu maalum na umepangwa. Hapa pia tuwe macho hapa, watu wengi huwa tunakosea hapa. Walii namba moja mwenye mamlaka ni baba mzazi.
Wa anayeolewa. Baba mzazi ndiyo mwenye haki. Ikitokea baba mzazi hayupo, basi babu wa muolewa, kwa maana binti ataozeshwa na babu yake mzaa baba yake, sio kaka. Hayupo baba anayeozesha babu, hayuko babu anayeozesha kaka wa muolewa wa baba mmoja mama mmoja. Hayupo kaka anayeozesha kaka wa baba mmoja. Hayupo yeye anayeozesha mtoto wa kaka wa baba mmoja mama mmoja, kwa maana kijana atamuozesha shangazi yake. Narudia tena hapa, hayupo kaka wa baba mmoja mama mmoja, kaka wa baba mmoja. Hayupo kaka wa baba mmoja atakayeozesha mtoto wa kaka wa muolewa wa baba mmoja mama mmoja, kwa maana huyu kijana atamuozesha shangazi yake. Hayupo mtoto wa kaka wa baba mmoja mwenye haki ya kuozesha, hayupo wa baba mmoja mama mmoja mwenye haki ya kuozesha mtoto wa kaka wa baba mmoja, atakwenda ozesha yeye. Hayupo huyo ndiye atakayefata katika kuozesha amu. Amu, watu wengi tunasema baba mdogo, lakini amu sio baba mdogo. Amu ni ndugu yake baba. Anaweza akawa baba mkubwa, anaweza akawa baba mdogo. Kipengele hiki watu wengi huwa wanakosea. Hata katika ile sira ya Mtume wanasema Mtume baada ya kufiwa na babu yake alilelewa na baba yake mdogo mzee Abu Talib. La, Mtume hana baba mdogo, baba yake yeye ndiyo wa mwisho. Kwa hiyo Abu Talib ni baba mkubwa, anaitwa ammu. Kwa hiyo ammu ni ndugu wa baba, haijalishi akiwa baba mdogo ammu, akiwa baba mkubwa anaitwa ammu. Kwa hiyo hayupo mtoto wa kaka atakayeozesha ni ndugu yake baba wa baba mmoja mama mmoja. Hayupo yeye ataozesha ndugu yake baba wa baba mmoja. Hayupo ataozesha mtoto wa ndugu yake baba wa baba mmoja, ataozesha yeye. Hayupo wa baba mmoja mama mmoja. Hayupo ataozesha mtoto wa ndugu yake baba wa baba mmoja. Taratibu zinakwenda katika misingi hiyo. Sasa inaweza ikawa hivi, baba amekufa, wamekufa kufa, ikafika hatua anayetakiwa kuozesha ni kaka wa baba mkubwa, yani kabakia binti na kaka yake mtoto wa baba mkubwa. Angetoka nje mtu anakuja kuoa, ingekuwa yeye ndiye wa kuozesha. Wakati huyu kaka mwenyewe na yeye sheria inamruhusu amuoe yule binti. Sasa ikitokea anataka kuoa yeye mwenyewe, ambaye lau angetoka mtu mwingine nje yule angekuwa walii. Sasa ndo anataka kuoa yeye, ye atajiozesha mwenyewe, kwa maana atavaa kofia mbili, kofia ya kwanza awe wali, kofia ya pili awe mume. Hapana, sheria inasema hakimu ndiye atakaye kuja kuozesha, kama ambavyo mbele tutaona huko. Sasa kuna tatizo hapa linatokeaga. Leo anaweza akapatikana kijana, baba yake anaishi shamba huko, yeye akamchukua dada yake akaja naye Dar es Salaam. Yule binti katokea mchumba, anataka kuolewa. Huyu kijana anapeleka salamu kwa baba. Baba, bwana, huku katokea mchumba huku, dada yako umeshamwambia? Bado sijamwambia. Sasa nimeona kwanza nikwambie wewe kwanza. Baba anamjibu yule kijana wake, mimi niko shamba huku na kuja huko mbali, basi utamaliza jambo, utaozesha. Muangalie mume akiwa anafaa, muozeshe. Yule kijana Atamkagua yule mume, ataona anafaa kuwa shemeji, anamuozesha dada yake. Ndoa haiswihi katika misingi hiyo. Hapo ndoa haijaswihi. Kwa nini haijaswihi? Wakati baba yuko shamba ndo hayupo, babu ndo hayupo, na wakikosa hao mimi ndio nakuwa walii. Hapana, walii upo kwa baba. Wewe katika kuozesha kwako hauozeshi kama walii, unaozesha kama wakala wa yule baba yule. Sasa kuna taratibu za kupeana huo wakala wenyewe. Kwa hiyo ilitakiwa yule baba kabla hajakukabidhi wewe uwakala awasiliane na huyo muolewa mwenyewe kwanza, atake idhni kwa yule muolewa. Baba akishapewa idhni na yule muolewa, yule baba sasa ndiyo akupe uwakala wewe, atoe uwakala baada ya yeye kuwa ameshapewa idhni. Ndio aseme nimemuomba idhni binti yangu kaniruhusu, kwa hiyo nimekupa uwakala wa kuniozeshea binti yangu. Kwa hiyo yule akiozesha haozeshi kama wali, bali anaozesha akiwa yeye kama wakala. Taratibu zinakwenda hivi. Sasa inaweza ikatokea baba amekufa akatuacha sisi makaka wa baba mmoja mama mmoja, tuko watano. Nani mwenye mamlaka ya kumuozesha dada? Yeyote anaweza kuozesha au inakuwaje? Dada akiachwa na baba hivyo na sisi tuko watano, haiwi yeyote anaweza kuozesha, bali kila mmoja ana haki kwa yule dada, anakuwa kama vile nyumba. Mfano leo baba amekufa katuachia nyumba, ile nyumba aliyoiacha baba haiwi haki ya kila mmoja kwa nafasi yake kuiuza, lazima yapite makubaliano ya sisi sote, yani kila mmoja ahusike katika kuuza ile nyumba. Sasa hapa inakuwaje sura yake? Binti inatakiwa amchague mmoja katika wale. Akishasema namtaka fulani ndiye aniozeshe, yule anakuwa ndiye mwenye mamlaka ya kuozesha. Na huyo mwenye mamlaka ya kuozesha, hawa wenzake wakiozesha itakuwa ni mawakala wa kwake yeye aliyechaguliwa. Kwa hiyo haiwi kila mmoja anaweza kuozesha katika kipengele hicho. Kwa hiyo nilipenda pafahamike, tuweke ufafanuzi huo. Baada ya walii anafata shahidi. Shahidi ni nani? Na ushahidi unapatikana katika eneo gani? Watu wengi wanachanganya hapa, hawajui ushahidi unapatikana wapi. Ndio utakuta muuaji amekuja na jopo la watu. Baada ya kufika pale, atamuita baba wa binti, anauliza chumba cha binti kiko wapi? Nataka nikaweke ushahidi. Ushahidi haupatikani maeneo hayo, na hakuna taratibu hizo. Ushahidi ni ule unaopatikana katika jamvi. Shahidi anaitwa shahidi, anatakiwa ashuhudie nini? Ashuhudie yule binti akimwambia shekhe kuwa nimekubali kuolewa na fulani, au ashuhudie kauli ya baba akimwambia mume nimekuozesha binti yangu. Ushahidi uko hapa, sio kule ndani. Yani ushuhudie yale maneno anayoyasema baba kumwambia muoaji, mimi fulani nimekuozesha binti yangu fulani, na yule mume anasema nimekubali kumuoa binti yako. Ushahidi wenyewe ni hapa na sio ule wa ndani kule, sio ule wa ndani, isipokuwa kuna ushahidi sunna. Maana huu ushahidi uko wa aina mbili, kuna ushahidi fardhi na kuna ushahidi sunna. Ushahidi fardhi ndio ule wa katika jamvi ambao ndio nguzo ule. Alafu ushahidi sunna unapatikana inaposomwa barua au posa. Ikiletwa posa, zamani kulikuwa na desturi, wataitana wazazi, wajomba, nani, Alafu ndo anasomewa barua yule binti, bwana, hapa imekuja barua inahitaji, inasema unataka fulani anahitaji kukuoa, unasemaje? Yule binti anampa idhni baba yake, nimekubali uniozeshe kwa huyo fulani. Hapa ndipo unapopatikana ushahidi sunna, na sio ushahidi sunna wanamume wako nje huko, wanatoka baadhi ya watu wanaingia ndani, mana shekhe mana nani sijui, mnamkuta bi harusi yuko pale, yuko na madada wengine pale, alafu mnamuuliza fulani anataka kukuoa, umekubali? Ushahidi sio hapa. Na nyinyi mtakaoingia ndani hamuitwi mashahidi, bali kama mashahidi watakuwa ni wale madada mlio wakuta ndani, wale ndo watakuwa mashahidi. Wameshuhudia nini? Wamekushuhudia wewe ukimuuliza yule kuwa umekubali kuolewa na fulani. Kwa wale ndo wana haki ya kujiita kuwa sisi ni mashahidi, tumemshuhudia fulani akitoka huko akija kumuuliza fulana kwamba umekubali kuolewa na fulani. Kwa hiyo tukizungumzia ushahidi sio wa kuingia ndani, bali ushahidi wa jamvini, huyu anashuhudia pale. Kuna lugha zimeingia ingia sasa hivi. Je, mimi niko Dar es Salaam, ndiyo muoaji, anayeolewa yuko Tanga, mashahidi wako South Africa, baba anayeozesha yuko Marekani. Lakini sasa hivi kuna uwezekano tukajiunganisha, ikawekwa laptop, ikawa tunaonana katika njia ya mtandao. Je, ninaweza kumuozesha binti yangu kwa kupitia njia hiyo, mashahidi wakiwepo? Sheria ya dini inasema hairuhusiwi, kwa sababu shuhudu ni hudhur, kule kuhudhuria kiwiliwili kiwepo pale. Kwa hiyo hakuna ruhusa ya mtu aliyekuwa hapa kumuozesha mtu aliyekuwa Marekani, mashahidi wakawa huko, hakuna, bali atengenezwe mtu anayeitwa wakala, anaweza kwenda kuoa wakala, na tutaeleza mbele ya safari, ingawaje naona muda wenyewe umekwisha. Nilimwambia imamu hii darsa ni ndefu sana, muda wa magharibi na isha hautoshi kabisa, inabidi iandaliwe muda na siku nyingine. Tulikuwa katika kipengele cha ushahidi, lakini baada ya kipengele hicho ambacho tunaingia kipengele cha mwisho, nasikitika tutakitaja kwa uchache kabisa, kipengele cha matamshi au tunaita sigha. Na kabla sijaingia huko, wale mashahidi wanatakiwa wawe wawili, wasipungue wawili, wanaweza wakawa watatu, wanne na kuendelea, lakini wasipungue wawili. Na wale mashahidi sifa yao nyingine wawe wanaona, hawatakiwi kuwa vipofu. Sifa yao nyingine wawe wanasikia, hawatakiwi kuwa viziwi. Sifa yao nyingine wawe wanaelewa lugha inayotumika katika kuozeshea. Isiwe mashahidi hawajui Kiarabu, nyinyi mnaozesha Kiarabu, hawajui kimesemwa nini pale. Wawe wanafahamu lugha hii imemaanisha huyu kamwambia huyu. Wasiwe kizani, wawe sehemu ya mwanga, sio kizani kiasi hatuonani. Hiyo haikubaliki, iwe sehemu ya mwanga. Na nguzo ya tano ndiyo yale matamshi sasa, nimekuozesha, itumike kwa sigha ya madhi. Wenyewe wazungu wanasema past tense, nimekuozesha, sio ninakuozesha. Hapa nichomekee kitu, kuna kitu kinaitwa uwakala. Inawezekana mimi nataka kuoa, lakini nimemtuma mtu akaniolee. Kwa hiyo baba mkwe anampokea wakala, anipokei mimi. Atamuozeshaje yule wakala yule? Unamuozesha vipi aliyekuja kuoa huyo? Au inawezekana na huyo walii mwenyewe vile vile wakala, baba kapata dharura, kamwambia mjomba, e bwana, sio kwa sababu ya ujomba ndo anaozesha, ni wakala. Bwana, mimi nina dharura fulani anakuja kuoa hapa.
Sasa ninakuwakilisha uwe wakala wangu katika kuniozeshea binti yangu. Na huyo anayekwenda kuoa naye kapata dharura, e bwana, mimi nina dharura na kutuma wewe uwe wakala ukaniolee huko. Wewe sasa unatamka vipi kumuozesha yule wakala? Ikiwa mimi ndiyo baba nataka nimuozeshe fulani, wewe wakala wake, nafanya nini? Ingekuwa wewe ndiyo unaoa, ningekuita fulani bini fulani, nimekuozesha binti yangu. Lakini huoi wewe, anaoa huyo. Nitafanya hivi, ninakuita jina lako. Kwa mfano unaitwa Rashid. Rashid, huyo anayeoa anaitwa Ali. Nitasema Rashid, nimemuozesha Ali. Sio nimekuozesha, nimemuozesha Ali binti yangu fulana binti fulani, kama vile namuhadithia. Na yeye katika ile njia ya kuipokea ndoa asiseme nimemuoa, kaoa yeye, asiseme nimemuoa, atasema nimeikubali ndoa ya Saidi bini fulani kwa binti yako fulana binti fulani. Kwa hiyo mimi nitasema fulani nimemuozesha fulani, na huyu wakala atasema nimeikubali ndoa ya fulani kwa binti yako fulani. Itakuwa sura yake ndiyo hivyo. Na yeye kama ni wakala, kama hatujui kuwa yeye ni wakala, itabidi aseme pale nikiwa wakala wake. Kama tunajua kuwa yeye ni wakala, basi hakutakuwa na ulazima wa kujitambulisha kuwa yeye ni wakala. Muhadhara wetu ni mrefu leo, ningependa tuusimamishe, tuumege, lakini una uwanja mpana. Insha Allah, siku nyingine Mwenyezi Mungu akitupa nguvu, tutakuja kuendeleza. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tunamshukuru Sheikh Muhammad Mwerekwa kwanza kabisa kwa kutukubalia mwaliko wetu sisi kwake na kuja hapa kwetu msikitini kuhudhurisha mada, kwani ilikuwa ni ghafla, lakini kwa mapenzi makubwa ametukubalia. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri. Vile vile tunakushukuruni na waumini wa Masjid Dawil kwa kutenga muda wenu na kuwa na moyo wa kuweza kupata elimu na kufaidika pia na nyie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujazeni kila la kheri. Na hii imeonyesha wazi leo, hata nikiangalia mahudhurio yamekuwa ni makubwa. Sasa sijui kwa sababu ya mada au ya mtoa mada, sijajua, lakini inshallah tutajua mbeleni. Leo hudhuri ni kubwa sana Sheikh. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Na tunawashukuru uongozi kwa ujumla na wale wote ambao wako na sisi bega kwa bega kwa hali na mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala nao awajaze kila la kheri. Lakini hatumsahau mama yetu ambaye ni sababu ya kusimama hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amrahamu na amlipe mema yote. Tunakushukuruni wajazakumullahu khaira. Muhadhara wetu utaendelea wiki ijayo kama kawaida. Wassalamu alaikum.